Naitwa SwagaBoy. Msikilizaji, wahenga walisema usilolijua ni sawasawa na usiku wa kiza. Hatma ya Penzi ni simulizi fupi ambayo itakushangaza sana, itakufunza mengi. Twende pamoja. Tunaanza. Akramu ni kijana mwenye umri wa miaka 23 ambaye alitengana na wazazi wake tangu akiwa na umri wa miaka 8. Alipelekwa sehemu ambayo hata awatamani vipi wazazi wake, basi kamwe hawezi kuwaona wala kuwasikia. Akramu aliondoka kwao na kuchukuliwa na mjomba wake ambaye alimchukua kwa lengo la kumsomesha. Kwa bahati mbaya, mjomba wake alipata ajali wakati akiwa njiani anaenda kumtembelea Akramu kwenye bweni lao. Kutokana na kuwa Akramu alikuwa anasomeshwa na mjomba wake, hivyo baada ya mjomba wake kufariki dunia, alishindwa kuendelea kuishi tena kwenye bweni hilo kwa kushindwa kulipa ada ya masomo na matumizi ya bweni. Hivyo basi, aliandaliwa safari ya kurudi kwao kwa baba na mama yake mzazi. Alipofika nyumbani kwao, kiukweli alifurahi sana kuona wazazi wake. Kwa kweli walimpokea vizuri na kumkaribisha nyumbani hapo kwa furaha tele na bashasha, kwani walikaa muda mrefu bila kumuona. Msikilizaji, Akramu akaanza maisha mapya kwenye kijiji chao. Siku moja ilikuwa ni Jumapili tulivu ambayo Mungu alibariki sana na kuondosha kijua ambacho kiliangaza muda mrefu. Siku hiyo ilikuwa ni mida ya saa 3 asubuhi. Wingu zito lilitanda, giza likatawala kwa kuonyesha kuwa mvua au upepo mkali ukitarajiwa kuja hivi punde. Kutokana na hali ya hewa kubadilika, Akramu akaamua kutoka nje ya nyumba yao na kukaa kwenye baraza ambayo iliungana na nyumba yao, huku akiangalia kwenye njia ambayo ilikuwa ni refu sana. Njia hiyo ilikuwa imezoelewa kupitwa na watu wengi sana, lakini kwa muda huo ilikuwa ni tupu, yani hakukuwa na mtu yoyote ambaye alikuwa anaonekana kwenye njia hiyo. Akramu hakuruhusu macho yake yatazame sehemu nyingine. Alikuwa kama anawaza kitu ambacho mimi na wewe hatukijui. Akiwa anaendelea kuangalia kwenye urefu wa njia hiyo, ghafla kwa mbali akaona kama mtu anakuja kwenye njia hiyo, tena kwa mwendo mdogo mno, bila ya kuwa na hofu na wingu ambalo lilikuwa limetanda. Akramu alikaza macho yake vyema ili amtambue ni nani, na kila alipozidi kumwangalia ndipo alipozidi kumtambua. Alitambua kuwa ni msichana mrefu na mwekundu ambaye alikuwa amevalia gauni jekundu, ila alishindwa kumtambua sura, kwa maana alipokuwa anatembea alikuwa ameinamisha macho yake na kichwa chake chini. Hakuacha kumwangalia mpaka pale mvua nzito ilipoanguka na msichana yule akakimbilia sehemu ambayo alikuwa amekaa Akramu. Wakati akiwa ameshika nguo yake akionyesha kuwa zilikuwa zimeroa, ghafla akageuka nyuma na akakutana uso kwa uso na Akramu. Waliangaliana kwa muda mrefu bila kuongea kitu, ila Akramu akavunja ukimya uliopo na kumuuliza, "Habari yako dada?" "Nzuri, sijui wewe." "Mimi nipo salama, ila pole kwa kunyeshewa na mvua." Na dada ambaye kwa sasa hata hatumjui jina lake akajibu kwa tabasamu, "Asante, naomba kukaa kama utojali." Akramu hakusita, kwa shauku akamjibu, "Karibu sana dada, kaa, kuwa na amani, jisikie huru, kaa dadangu." Huku mvua ikiendelea kunyesha, Akramu hakuupa ukimya nafasi kwa muda huo. Akaamua kumuuliza, "Mimi naitwa Akramu, sijui wewe mwenzangu unaitwa nani?" "Mimi naitwa Tuma, naishi pale kwa mzee Sudi. Kwani wewe humfahamu?" Akramu akasema, "Hapana, mzee Sudi simfahamu." Tuma akamjibu, Basi itakuwa wewe ni mgeni hapa kijijini, maana baba yangu ni maarufu sana hapa, lakini nashangaa wewe unasema humfahamu. Akramu akasema, ni kweli maneno yako, mimi ndiyo ni mgeni hapa, nina kama mwezi tangu kufika kijijini hapa, kwa hiyo wengi siwajui. Tuma akamjibu, sawa kakaangu, kama utaendelea kuishi hapa utamfahamu kila mtu, utamfahamu na mzee Sudi pia. Huku akiwa ananyanyuka na kumwambia Akramu, mvua imepita kaka, nataka niende nyumbani, kwa hiyo asubuhi njema kaka, eh? Kila la kheri. Akramu alionyesha kughafilika sana na alitamani asiende ili abaki na yeye pale, maana alionyesha tabasamu zuri alipokuwa na yeye, na alishangaa sana Akramu kwa maana hakuwahi kukutana na hii hali kabla. Akramu hakuwahi kukaa na msichana na kuongea naye kama hivi, kutokana na kuwa kwenye bweni lao kulikuwa na wanaume tu, hakukuwa na wanawake. Kwa hiyo Akramu tangia miaka 8 mpaka miaka 23 hakumjua msichana. Nikisema hivyo namaanisha kuwa alikuwa hajui mahusiano wala mapenzi ambayo tayari kwa sasa amemuingia baada ya kukutana na msichana huyo na kuondoka, huku akihisi moyo wake unauma sana baada ya yule dada kuondoka. Alijiuliza sana, hivi mimi nina nini? Ni kitu gani kimenipata? Mbona anakuja akilini mwangu? Mbona natabasamu mwenyewe? Alijiuliza maswali mengi sana na kujishangaa, lakini hakupata majibu. Basi akaamua kuondoka na kwenda kujitupa kitandani kwake. Aliongea kwa sauti wakati alipokuwa kwenye kitanda chake. Nitampata wapi? Nitamuona wapi mimi yule msichana? Huku akiwa anachukuliwa na usingizi mzito kwa maswali ambayo hakupata majibu yake. Msikilizaji, je, kama akifanikiwa kumuona ataweza kumueleza hisia zake? Na kama akimueleza hisia zake, je, atamkubalia? Tusikose kusikiliza episodi inayofuata, na huu ndio mwisho wa episodi ya kwanza.